الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Ndugu Waislamu, umoja na mshikamano tuliouonesha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kujumuika kwetu kwenye futari za pamoja na sala za tarawehe ni fundisho la wazi tunalofundishwa na dini yetu ya Kiislamu la kuishi pamoja na kushikamana kuwa kitu kimoja, kwani bila ya umoja na mshikamano hakuna maendeleo wala mafahamiano ya kudumu. Mwenyezi Mungu mtukufu ametuhadharisha katika Qur-an juu ya suala la kuacha umoja, kwani kufanya hivyo ni kudhoofisha uhai wa nguvu kazi ya maendeleo ya taifa letu. Mwenyezi Mungu mtukufu akatupa tahadhari kwa kutukataza katika Suratul Anfal aya 46 pale aliposema, wa atii'u Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, yani na mtini Mwenyezi Mungu na mtume wake, musizozane, yani msigombane mkakatana mapande, basi mutakuja kuharibikiwa na kupoteza nguvu yenu, na vumilieni, yani mustahimiliane. Hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri, wenye kustahimili na kuvumiliana. Amesema Sheikh Abdallah Saleh Farsi, Allah mrehemu, katika tafsiri yake alipokuwa akitafsiri aya hii kuwa na katika jambo baya kabisa linalowaharibia watu mambo yao ni kutokustahamiliana, ikawa ni kupanda mori na kugombana na kutawanyika na yao yakavunjika. Hivyo basi ni jukumu la kila mmoja wetu kuulinda, kuutunza na kuuthamini umoja na mshikamano wetu ili tuzidi kupiga hatua za maendeleo katika nchi yetu. Ndugu Waislamu, mapenzi, huruma na kusaidiana baina yetu tulivyovionyesha katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kusaidiana kwa hali na mali, mwenye nacho kumpa asiyekuwa nacho. Baadhi ya mitaa tuliungana kufutarishana baina yetu, matajiri waliwapa maskini, bali kwa mifano hai ya kupigiwa mfano mwema ni viongozi wetu wa nchi wakiongozwa na rais wetu kipenzi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, walikuwa ni vinara katika kuwasaidia wananchi wao katika kipindi chote cha mwezi wa Ramadhani.